Mwambie twalisifu,
Twalisifu jina lako, Amen, haleluya.
e Mungu wetu, Twaliinua,
Twaliinua jina lako, Amen, haleluya.
e Mungu wetu, Twaliinua,
Twaliinua jina lako, Amen, haleluya.
e Yesu, Mwambie Bwana, zungumza na moyo wangu, zungumza nami, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Ninao utayari wa kulisikia neno lako, ujumbe wako jioni ya leo. Wewe umemtuma mjumbe wako akiwa na ujumbe kwa ajili yetu. Mungu, tunatambua kwamba kuwa katika mahali hapa, katika mlima huu, majira kama haya, wakati kama huu, Bwana, si mpango tu, lakini katika kusudi lako. Hii ulitangulia hata kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, ukatutayarishia nafasi hii. Twalitukuza jina lako, e Mungu. Asante, asante Yesu kwa wema wako. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Unastahili. Pokea sifa na utukufu wote. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Basi naomba tuweke mikono yetu pamoja napompokea mtu wa Mungu aliye na neno la Mungu kwetu jioni ya leo. Shangilia Bwana Yesu, fungua moyo wako. Ona Bwana akienda kukuhudumia. Haleluya. Amen. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba tukae. God bless you. You may not know this, but ingawa tuko hapa wachache, nilipotoka hapa nimeenda Emali, na nilipofika pale kazini nikiingia nikasikia msichana anayenisaidia kazi akisema, "Bwana asifiwe Pastor." Nikasema amen. Kwani uliokoka jana? Manake sikuacha kama umeokoka. Kaniambia nimekuona ukihubiri. Nikamuuliza wapi tena? There are people who are following this meeting. So you're doing a good job kuwawekea. And they also made our customers to come and follow because kuna Wi-Fi. So wakawekea. And people are surprised ati wakati wa corona bado watu wanahold mikutano. So this is a great thing that is happening in this place. Amen. Now we're still talking about the kingdom. Kama vile nilivyosema kwamba unaweza kuwa Mkristo na uishi maisha ya kiufalme. Maana kama hujui kanuni zake inakuwa vigumu kuishi kama mfalme. Wafalme wana tabia yao, wana desturi, wana vile wanavyofanya tu na hawafanyi kama kila mtu. Lakini ufalme wa Mungu unao pia kanuni zake, nasi lazima tuzielewe. Na moja ya mambo ambayo yanafaa kufanyika katika ufalme ni kuzalisha. Kuzalisha. When I read the scriptures, it looks like God loses interest in a human being the moment you cease to be productive. I checked the Word of God and I realized, and I want to start there, in Genesis chapter 1. And we're talking this evening about productivity in the kingdom. In Genesis chapter 1, the verse 28. And God blessed them, and God said unto them, "Be fruitful." Na Mungu akawabariki, na Mungu akawaambia, zaeni, and multiply, And replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. This command Mungu anawapatia wanadamu immediately after creation. Verse 27 says, so God created man in his own image, and in the image of God created he him, male and female created them, meaning that he created them with the ability to reproduce. That's why he created male and female, giving them power of reproduction and the power to reproduce and the power to increase. And therefore it looks like we cannot have dominion, we cannot subdue our environment and the earth if we are not productive. And if you go to the New Testament and read about Jesus, he talks many times about a tree and the productivity of that tree. Bible says that he went to a fig tree, na alipoangalia mtini huu akapata hauna matunda. Anasema mfano huu kwamba mwenye shamba alisema, huu mti nimekuja mara tatu na sijapata matunda, nitaukata ili uweze usiendelee kuharibu rotuba yangu hapa bure. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunataka kuangalia kama tuko katika ufalme, ni nini inayotuwezesha kukua watu wa kuzalisha. Na nataka uelewe kwamba aliwaambia mzalishe, muijaze nchi, alafu muitawale. Una utawala tu mahali ambapo una nini? Una uzao. Na dunia yako inafika mahali uzao wako unafika. And so you cannot have dominion in the areas that you're not productive. Every area of your life, you have no victory in any area that you are not productive. And that's why kama umeenda shule na umesoma, unapata kwamba there are things you command in life. And if kama umeolewa, umeoa, una watoto, you have dominion katika area fulani ya maisha. Na kama wewe ni mfanyabiashara and you are doing very well, you have command katika ulimwengu wa kibiashara. And that's why hata chairman wa soko hawezi kuignore, hata kama hakubaliani nawe, hata kama hujasoma kama yeye, na ana kaduka kamoja, and you are successful, you are productive in that area of business, they will still consult you. This kingdom, the kingdom of heaven, why are we not reigning with Christ on earth? Why are we not exercising the dominion that the Bible says that we should exercise? It is because of unproductive life. We want to rule over things that we did not produce. And that's why you look at China and they come to Kenya and they dominate, because from the kitchen to the living room, the things we use in our houses were made in China. And so when they come here, unakuta hata labda mtu hakusoma, hata wengine tunaambiwa ni wafungwa. Lakini ukienda mahali wanapofanya kazi, wewe na degree yako ya engineering unawekwa chini yake. Sababu ni kwamba they were productive wakiwa kwao. So wanapokuja wanatutawala kwa sababu walizalisha, and we depend on what they have been producing. Therefore, in every area of life, you cannot have dominion if you are not productive. That is why we need now to check our lives and see why we are not productive and begin to produce. When you begin to produce, you'll have dominion. Praise the Lord. Utatawala katika nyanja hizo kwa maana unazalisha. And one of the reasons why God blesses us, or why God should bless us, The first reason is that to make you productive. To make you productive. So when you say, God bless me, you are asking God to make you productive. Bless me, Lord. You are not asking God to give you things. You are asking Him to give you power. Power to produce. He says, He is the Lord that He gives you power to become rich or to gather wealth. And you're not gathering wealth through corruption, through malicious ways and means. You're gathering wealth, if it is of God, through your productive life. And therefore, everything that God has deposited in you is a seed. And one time in life, He comes and he checks on you to see whether that is seed that He deposited in you, you have been able to sow it and then have become productive. And when He comes to look at our lives, when God visits us, He comes to see what we've been doing with our lives. Immediately after that, He visited them in the garden. And He asked Adam, where are you? Because I left you here. Unajua Mungu alipowaumba hakuwapeleka mjini, aliwapeleka shambani. Aliwapeleka katika orchard na akawaambia dress it. Dress it. So this evening God comes and he finds the man is not there. Na Mungu akashangaa. And so akauliza Adam, uko wapi? Adamu akasema nimejificha. Mtu ambaye alikuwa kuwa anafanya kazi sasa amejificha. Akamuuliza, mbona umejificha? Anasema nilikuwa uchi na nikasikia ukitembea nami nikajificha. Kwa nini mwanadamu huyu anajificha? Maybe it's because hakutunza yale matunda ambayo alipaswa kuyatunza na akayakula bila kureplant, bila kuyazalisha, yakaisha. Sasa ikabaki ule mti ambao ulikatazwa, hata wako wanauona labda tangu mwanzo. But because they weren't productive, that is why they could stretch their hands and they pluck a fruit from the tree that was forbidden. And so sin came into the world because these men were not productive, because they were there. And God said, who told you that you are naked? He said, the woman gave me the fruit I ate, and here I am. Praise the Lord. When you cease to be productive and the enemy comes into your life, he shows you things that you should be doing. And when you engage yourself in those things, you become a destroyer and not a builder and not a sower and not a man that God can depend on. Therefore, we need in the Church of Jesus Christ to go back to Eden and begin to be productive, because the kingdom of heaven is likened to a man. Is likened to a man. And I want us to go there because I want to show how we can make our life productive. In Matthew chapter 13 and the verse, Matthew chapter 13, I want to begin reading from verse 3. And he spake many things unto them in parables, saying, Behold, a sower went forth to sow. And when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them all up. Now I want to just stop there for a minute, because I'll go back, I'll come back and explain step by step. But the first one I want you to note in your heart and in your spirit is that the productivity of our lives depends or is determined by the state of our hearts. And I want to use this parable to explain how our hearts are. And we are seeing four categories of the condition of a human heart. The sower They would later ask Jesus, who is the sower, or what the meaning of the parable? And he explained to them. But there are four categories of the condition of a human heart, and you are either in one of them. He says, a sower went with a seed to sow in his field. And when he broadcast his seed, the first ground or type of soil that received the seed, he says, some fell by the wayside. Now, heart category number one is a heart that looks like a wayside. Wajua vyema kwamba hata katika shamba zetu huku kuna vijinjia ambavyo watu hutengeneza karibu na shamba, na unapolima ama unapopanda unajikuta kwamba umepanda mpaka karibu na hiyo njia, lakini mara nyingi mbegu zinazoanguka pale katika hiyo sehemu ya mapito ya wanadamu na mifugo hutazikula, manake zisipomea zitakanyagwa, na zikijaliwa kumea zitaguswaguswa, na kila wakati zinapoguswa zinakosa kukua, na mifugo wakipitia pale wanaila. Katika maisha yetu ama ndani ya kanisa lolote lile likiwa na watu zaidi ya wanne, huwa kuna mioyo aina nne tofauti. Na ni ajabu ni kwamba kila wakati unapopanda mbegu, asilimia or a quarter of the hearers receive that word and they become productive with that word. You check every church in numbers and see the people that are active in any given church. You'll realize it is only 25% and not more in giving, in commitment. Go to revival, do whatever that church, whatever activity they are engaged with, you'll find 25%. And the rest, they're just there. You'll see them show up on Sunday, and they demand so much from the 25%. Is because of the condition of their heart. So the first type of a heart is a wayside heart. Kuna mioyo ambayo, na nitazungumzia mambo haya ili sio tu kwa sababu ya kuwagawanya watu katika makundi manne, lakini ujumbe wa Mungu kwa vyovyote vile unapotufikia ndani ya moyo wako mmoja, unavipata visehemu hivyo vinne. Maanake kuna watu wanapenda aina fulani ya ujumbe, na wanapopokea wanazalisha in that area. There are people you don't need to talk about giving. You just mention we are doing this, and those people are ready there and they prepare. And there are people who would not give at all. Hatufanye nini? Atatoa kwa sababu hataki kuonekana hakutoa. But they are good in another area. So when you are in a church or in the kingdom, your heart, your single heart, still can have these three divisions in your heart. But listen, this also affects our productivity in the kingdom. And you realize that even cults, hizi cult ambazo zinachipuka ni kwa sababu ya kuegemea sehemu moja ya mambo, na watu wanafanya vizuri sana katika hiyo area, na tunapoziacha hizi area zingine unapata kwamba imetokea ikiwa cult, inaweza kuwa tu cult ya mijengo. These people build very decent houses and they are known by that. But they don't have the Holy Spirit. They don't preach repentance. They don't preach about, they don't even believe in righteousness. And they don't even believe in brotherhood. Unakuta kila mtu ndani ya kanisa anaishi maisha yake, na usiniangalie vile naishi, Lakini ikifika kwa mjengo tunauinua, tunatoa pesa, tunakopa loan, na mtu akipita pale anasema, "Wow, look at that church." And it becomes a cult because we emphasize it on one area. But Jesus wants us to be balanced. That is why he's talking about a sower. And this kingdom is about sowing. Even God himself is sowing and will continue to sow, expecting us to be productive or to produce. Therefore, as I continue and talk about these categories or these areas in our lives, I want you also to look at your heart, even as you receive the word and as you walk with the Lord, and see which area, when those things are mentioned, I feel like a stone. I don't take it in. I resist, I reject, I refuse. And deal with that and say, "God, help me in this area because I also want to be productive in this area." And when the church becomes balanced, Jesus is pleased with our church. And guess what? He gives us power to be more productive. Hallelujah. Kwa hivyo ya kwanza ni barabara. Barabara. Kuna mioyo ambayo ama sehemu katika moyo wako unaiachilia tu ikue kama barabara, ya kwamba hapa ni mahali unaruhusu kila kitu kiweze kupitia, ama unaweza kuwa mtu mmoja binafsi na uko ndani ya ufalme, lakini wewe umeamua ya kwamba moyo wako umeweka wazi kwa kila kitu, and therefore you don't even choose what you are receiving. You open your heart to everyone. You are in the kingdom, but you're not able to discern and tell what is the truth and what is not. That's why you can watch every preacher and you feel you are blessed. But I think if you are sound, you can be able to say, "Huyu hata kama sielewi chenye anafundisha, but I don't think that is for me." And you can boldly switch off your television and say, "He will not speak to me because I am not receiving what he is giving me." And that's why unapata kwamba kuna mng'ang'ano that you can be in a good church like this one. But because your heart ni kama barabara, unaenda kila mahali ukiokota kila kitabu unachokipata, kusoma kila fundisho, kupokea kila ushauri, na mwishowe unakuwa na moyo kama barabara. Basi unaporudi kuangushiwa mbegu iliyo safi, inaenda tena inaokotwa na mtu anayefundisha mafundisho ya uongo. Hapo ndipo haikushangazi Umeona mtu ametoka kanisani, ibada nzuri, roho ametembea, shida yake imetajwa na hakwenda mbele, lakini kesho yake amekwenda kwa mganga, manake alishawishiwa na mke mwenza ya kwamba tatizo hili mimi nilisuluhisha hivi. And because you have not been working on your heart to receive the truth of the word of God, you are easily deceived, and the enemy picks that seed that was planted into your life on Sunday or during a wonderful workshop like this, and therefore you remain empty. And when they find you empty, they drop the lies of the devil into your spirit, and you receive them, and you remain like a rock. Praise the Lord. We need to be careful. We need to be careful. So what are we going to do to our hearts if they are in that condition? The first thing you need to do is kuandika ilani. Hapa hapana njia. Do not trespass. The Bible says in Proverbs 4 that guard your heart. Guard your heart with diligence. You should be bold enough to say, these are the things that I will receive, and I will not receive everything. I remember, I don't know if some of you remember these things that we used to do. Nilifanya nikiwa mchungaji.
Na vitabu tulikuwa tunasoma za kina Emmanuel N, za kina Rebecca Brown na zile barua za maajenti wa shetani. Mbona siku hizi hawaandikiwa ama mimi ndio sikutana nazo? Ziliandikwa kila mahali. And I used to spend money because hakukuwa hata photocopy huku Salama. So ninakapata kamoja, ninaomba mwenyewe ile barua ya shetani. Na ninaenda nayo, naingia gari naenda Machakos ku photocopy. And I do so many copies and I come with them. And so this Sunday, I will not even preach. I'll dish out the letters. Chu, chu, chu kwa kila mtu. Read that one and see what the devil is planning to do. Alafu mwenyewe ananingojea nirudishie kopi yake. We did it so much. And that is the time also kulikuwa kuna mafundisho ya deliverance. Deliverance, vitu kama hizo, curses, vitu gani? Vitu kama hivyo. And so one time nilitafuta, nilisikia kuna ingine imetokea. Zilikuwa ni news. Nikaitafuta. Nikaenda kwa mchungaji mwenye niliambiwa ako nayo, nikapata hana. Ati nilipatia fulani, nikaenda kwa fulani hakuna. Nikaenda kwa fulani hakuna. So nilirudi nikiwa nimeshushwa, nasikia I'm low. Then when I was walking I was like, sasa hiyo barua nitaipataje? God, unajua wakati unatembea kwa barabara na uko down, alafu hauna mtu karibu, and then God joins you. Alafu mnatembea naye kidogo. And then he spoke to me, he said, ni mimi nimesababisha ufanye nini? Usikutane na hiyo barua. Because niliwapatia barua yangu. And this is what you are supposed to read to my children and not those things. Because kama shetani ameandikia maajenti wake, kwa nini unaenda kuihijack uje wasomee wale ambao si ajenti wake? And from that day, I repented and said, God, forgive me. Every time I stand before God's people, I will read no other letter except this one. Praise the Lord. And I realized nilikuwa na wakosea watu because watu waliingiwa na uoga kweli. Uoga. Uoga mwingi. Mpaka mende ikitembea kwa ukuta anaamka. Anaanza kuomba kwa lugha, anaiangalia, anaistudy vizuri, aone kama ni mende.
Ni mende ama ni mende pepe.
Watu wakaingiwa na uoga. Uoga. Even when they used to come to church wananiangalia. Everything you do, every gesture, if you're preaching and you lift up your hand na labda wewe hata una habari umeshika sign fulani ambao wamesoma kwa hiyo kitabu ya Emmanuel N ama ingine, they say, what? Kwani pastor wetu pia naye ameenda? Because hiyo ishara ni ya Illuminati. They fear. They even feared me. So mwingine akawaambia, those days I used to wear hizi makanzu. Kuna hizi makanzu za Kinigeria zilikuwa zimetokea.
Nigeria na
Mpaka kofia saa nyingine anadunga. So wakikutana na mimi ninatembea, wanasema huyu mtu ni kama yuko kwa Illuminati pia.
hatumwelewi.
Na nani alisababisha hiyo? Ni mimi mwenyewe. Nikafanya mioyo yao ikafanana na barabara, na nikawa expose wapendwa kwa mafundisho ya uongo na ile injili nayo. Imagine you read that letter, you take 30 minutes and then you emphasize on points. Now look at this one, underline. Unaambia watu underline. Kuna hapo hiyo paragraph ya 4, underline hiyo kabisa. Alafu ana underline. And then tukishamaliza anasema nao weka hiyo barua vizuri. Now open your Bible and let's read this scripture. Hakuna mtu anasikia. Unabaki hapo unapiga kelele chako, kelele zako, wengine hata wanazitoa hizo barua wanafunika juu ya Biblia. Wewe unasoma mistari and they're going through that letter. And I discovered that these people had become full of fear and they could not be productive. And who did that to them? It is me, their pastor. Praise the Lord.
Amen.
So you need to put your heart in a state that it can receive the word of God and be able to judge that this is the word of God and that is not the word of God. Hapana dhambi yeyote. Maanake watu hawatofautishi. Wanasema usifanye nini mti wa mafuta. Do not touch the anointed.
Usimnyoshe mtiwa mafuta. Kama you are not able to discern whether he is anointed of God or he is not, go ahead and ask your pastor to help you discern. Because I've come to discover that hizi vitu tunafanya, unasikiza kila maujumbe kwa televisheni yako na unakuja na maufunuo, na sometimes tuna gauge our pastor na mhubiri fulani ambao siku hizi anatuvutia sana. So injili inahubiriwa, inahubiriwa, unasikia vibaya because pastor hajaipeleka vile fulani alikuwa anaipeleka vile ulikuwa unaona kwa TV. I want to say this to us. If there is any man that has been given mandate to sow a good seed into your life, it is your pastor. What we are doing, the rest of us, is watering. And if I cannot come here and water what this man has been sowing, then I don't deserve to stand on this podium. Because he is the one that will give an account of your lives. So open your heart. Wacha kufungulia wapita njia. Andika ilani, sema hapa hapana njia. Na hakikisha kwamba umeiweka dhahiri. Unasema kuna vitu sitavipokea, hata kama vimenenwa na nani, sitavipokea. Kuna sehemu ambazo naenda na kutoa, watu wanatoa sadaka na unaambiwa utoe sadaka na hata ujue madhabahu ni yako. One of the things that I don't do personally, hii si ya Roho Mtakatifu na sio ya nini, just kitu sijui ni kiburi ama ni nini, but that's what I do. Huwezi kuhubiri kwa basi na uitisha sadaka nami niingie kwa mfuko nikupe sadaka. I don't do that. Unless I know you, nakujua na najua madhabahu yako. Lakini umeingia, umesema umetumwa na Mungu, umehubiri, alafu mimi ninaingia pale, unasema saidia kazi ya Mungu, saidia kuendeleza kazi ya Mungu, alafu unapita unafungua Biblia katikati, alafu watu wanaweka pesa katikati, unanifikia. Hata mwingine alinishtua juzi, hizi gari zetu za kuteremka, akaniambia, na unakaa kama pastor na hutaki kutoa sadaka. I just looked at him like this na nikanyamaza. Because when you do that, I want you to know that it is Jesus who said that mahali pesa zako zipo ndipo moyo wako unakuwa. Usidanganyike. Usidanganyike. And if you want to deliver your heart, the first thing that you need to work on is how you deal with your money, your money. Kuanzia kwa mshahara, when you receive your salary, when you receive your salary, what is the first thing that is in your heart? Kama ni nipitie hapa butchery nichukue kanyama kwanza, then that shows that wewe ni mtu wa mwili. You just feed the flesh. And some of us remember to tithe wakati zimefika katikati. Ndio Jumapili naenda kanisani na hii tithe haitoshi. Mpaka unamtext Mungu unamwambia, Sir God, I'm sorry that this month I will not tithe full tithe. So I owe you 20% of my 10%. Nitatoa wakati ule mwingine. And that's what we do. If you want to deliver your heart, the moment you receive any money, iwe ni ya biashara, iwe ni mshahara, make sure unaiweka tithe kando kwanza. Because our hearts go where our money is. Our hearts go where our money is. You know why you repeatedly go to a certain shop or saloon? Because your money is there. Ulienda pale ukasongwa nywele, ukaacha 1,000. So kinachokurudisha pale hata sio yule fundi wa nywele, ni pesa zako ushaziweka pale. And that is why you are supposed to bring your first money to the house of God so that your heart can remain there. And therefore you are careful with the altars that you are putting your offering on. Because some of those altars, they leave a rod in your heart. And after tithing or giving an offering on them, and you come to your own church, unakaa hivi.
On your marks. As if you want to run away because your heart is not there. So we are going to deal with that by kuandika ilani na kusema hapa hapana njia. I'll settle here. I'll read the word of God. I'll believe what the man of God is telling me. I will accept it. I will receive it. I will pray over it. I will practice. And I will wait upon God to come and water that word and help me be productive in every area. Because if you have a balanced preacher, atagusia mambo haya yote. And sometimes I wonder, what are we looking for? Na mkate tumeletewa mzima, inamegwa kila wakati. So deal with that heart. Weka ilani. Ukishaweka ilani, chimba ile barabara ambayo iko ndani ya moyo wako, unaichimba kabisa. Na ukishamaliza kuichimba, unaweka fence. Unaweka fence. You need to be able to have ability of making choices. The Bible says that Moses alipokuwa mtu mzima alikataa. Alikataa kuitwa mtoto wa msichana wa Farao. Na wewe unapokuwa katika imani, unafaa kuwa na uwezo wa kukataa kufanya baadhi ya mambo ambayo si dhambi, lakini hayasaidii maisha yako kuzalisha. Na ujitoe katika vikao vya watu wengine. Watu wanaonenea kanisa langu si marafiki wangu. Watu wanaonenea mchungaji wangu, hata kama ni washiriki wenzangu, these ones are not my brothers, they are not my friends. Because unapowapatia nafasi, wanajenga barabara katika moyo wako. And that word or the seed that you see will not land, because ukitoka hapo kubarikiwa, unakutana nao, they pick the word. When you hear the enemy, it's not the devil. The enemy is that person who comes to pick the seed. Whether it's your mother, your friend, your colleague, whoever comes to pick the seed that I receive in the house of God, that one is the enemy. And therefore, unaweka ua, unazingira moyo wako, unasema there are things ambazo sitaruhusu ziingie into my heart. Na kuna watu ambao tutasalimiana, tutafanya mambo yale mengine, but when it comes to matters of the heart, hawatapata nafasi. That's what the Bible says, blessed is the man who does not walk in the counsel, nor stands, nor sits. So you take care about those people. They are the people who make growth in our heart, and they interfere with the productivity of our lives in this kingdom. Category number 2, verse 5. Some fell upon stony places where they had not much earth, and forthwith they sprang up, because they had no deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered away. And God continued to sow the seed. Anaendelea tu, lakini katika moyo anapata sehemu ya mawe, imekauka, imekuwa mawe. And this place does not have soil. Na Biblia inasema hiyo mbegu inapoanguka katika moyo wa aina hii, huyu mtu huipokea kwa furaha sana na shangwe na kusema amen. That's why I'm never motivated by the noises that people make during preaching. Those people stand on their chairs and they lift their hands up and they help you to preach and they encourage you.
Preach it, preacher.
Most of them, They don't even receive the word.
Mm. Mm-hmm.
Akikaa tu chini unanukuu andiko, unamwambia alisema nini? Anakuambia wapi, lini? Because they don't hear. They do not hear. And then there is someone who just sitting there is quiet with her pen. Anakaa ni kama haelewi kitu kinaendelea, anaandika ka point kamoja na anakaa hivi and continue to listen. We have these categories in the church. And when we come to the house of God, or when we come to the matters of the kingdom, that is how we display our hearts. And there are some hearts that are just stony. You cannot help them. These people are difficult. Have you ever seen a difficult brother or a difficult sister? You cannot convince them. You cannot explain anything to them. You cannot interact with them. They don't want you to get into their lives. Tukutanie kanisani, wave to me, achana na mimi, I go my way, you go your way. Let's meet again on Sunday. Now, huwezi kujua kama huyu mtu ana shida hadi siku atakapopata challenge ya maisha. And at that point, you're not able even to refer to any scripture in the Bible. That is the time you need a brother. That's the time you need a sister just to talk into your life. But if your heart is like a stone, inawazuia watu hata wanakujia na wanarudi na ushauri wao. Umewahi kwenda kwa mtu umepanga kumweleza kitu alafu unakuta haitoki, unarudi nayo tu. If you preach vile nahubiri hivi and look at the faces of the people, you can tell nani anapokea na nani hapokei. Now sasa kanisa zima ikawa haipokei, ufunuo huwa ushuki, inakataa because unajaribu alafu ina bounce, inarudi kwako, na hapo ndipo unajua haya ni mawe, hii mioyo ni ya mawe na ina udanganyifu mwingi sana.
Amen.
So they receive that word and sometimes they look excited. And then you tell them, brethren, thank you. We have finished the service and now God is telling me that we go this direction. Alafu naanza unajikuta uko peke yako. For me, I'm not moved with people who look at me as if they are listening and hearing what I'm saying. The only people who move me are the people that I say, we are going this way. And then I start walking, and when I look back behind, I see them following. Those ones are disciples. But that cannot happen with a heart of a stone. So what are we going to do to this heart of stone? What are we going to do with this to this heart of stone? We will take the hammer. It is in the Bible. Take the hammer. Take the mallet. Na unagonga hiyo mioyo. Na si moyo wa mtu mwingine, your own heart. When you take it to God and say, look at the condition of my heart, oh God. Use your hammer and knock every stony area in my heart. And allow God to do that. He does it himself. That one he does not give to us, he will do it himself. Na anayang'oa yale mawe, anayavunja, anayatoa. This happens in prayer, in a very personal and passionate prayer. I used to pray and I still pray a lot. And I love praying when I'm alone. And at some point I complained to God. I said, God, hii maombi yote, hii miaka yote, it's like husikii na hufanyi kitu. And then God told me ya kwamba haya maombi nayasikia sana. And my interest is in you. So hata ukiombea watu wengine, ukiombea kanisa ikue, huwa najibu. Because I have to deal with your heart first. Because I can give you people and those people will kill you.
Nitakuleta watu 1,000 hapa, they will kill you because utakuwa anxious. And it's true. You're trying to please 20 people, and then God gives you tomorrow 1,000 people. They'll kill you. So God deals with our heart first. You go to a prayer and fasting. Like remember in 2018, 4 months, 120 days, we were doing prayer and fasting. From September to the end of the year, 31st. We did 120 days. I can remember. I think I ate ugali 2 times in 4 months. And I was thinking that after this, dunia itasimama. And everybody will know that there is a prophet in this land. I thought that nitakuwa naingia kanisani watu wanaanguka, wanaabudu wakiwa kwa magoti tu. You know, those are things you think when you are in fasting, they happen. And so 2019, and this is 2020, and then I began to complain to God again. I said, we prayed. You remember? Vile nilipitia watu moto na wagawa one week, myself nilienda zote and a few leaders, na tunagawa this week ni maji, this week ni maziwa, this week ni chukua kamkate toast mbili, this week like that. And people prayed. Mungu akaleta tu neema tukaomba. We used to go into prayer, go to work, and you're still praying and fasting. So when I come to God and say, God, I don't see matokeo ya maombi. Ananiambia ya kwamba it is about your heart. I'm still dealing with your heart. Kuna mawe mengine hata hatuyaoni in our hearts. And when you go into prayer and release yourself to God, He deals with those areas. There are people who are just proud for no reason. Hata hana kitu. Na jamaa ana kiburi ajabu. Hata hajui Kiingereza na anang'ang'ana nayo tu. Hata hana pesa lakini haambiliki. When you are dealing with such a person, hata awe ndani ya kanisa nzuri aje, this person cannot be productive. So these things that are, what is it that is slowing our productivity? It is the state of our hearts. Ambia Mungu, vunja kila sehemu ya kiburi ndani yangu. They told me, if you say, I am not proud, that alone means you are proud. Because all proud people think they are not proud. Wanasemanga, I'm just principled. I'm just principled. And there are those areas that before you deal with them, hata kama utaombewa, hata kama utatoa nini, unakuta your life is not moving. You're not progressing. Mpaka unajiuliza, what is this? Sometimes you think, wacha nitoe kwa hili kanisa niende lingine. Ama wacha nitoe sadaka kubwa. Ama wacha nifanye kitu fulani. Productivity of our lives is determined by the state of our hearts. Take that heart to God and say, I have brought my heart. I know you're continuing to sow a seed of the kingdom in my heart, but please deal with every stone of pride in my heart and take it away in Jesus' mighty name. The Bible says in Psalm 68, verse 6, that he brings the solitary into families, but the rebellious shall live in a dry land. The rebellious shall live in a dry land. Which means that if your heart is a stony heart, even where you live and where you operate will be dry. Because rebellion makes your heart to be a stony heart. And therefore you live in a dry land. You cannot be productive. Number three. Number three.
Before we leave that point, there is something I wanted to add in verse 6. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no roots, they withered away. They withered away. So what happens to a person with this kind of a heart is that they do not take root in the things of God. So when trial comes, when test comes, these people wanafagiliwa mapema sana because they have no roots in the things of God and in the kingdom. And number three is, this is what Jesus is talking about, that and some fell among thorns, and the thorns sprang up and they choked them. And they choked them. And this is the third state, the third condition of a heart. That you can be a good person, but when it comes to the matters of the heart, you have a thorny heart. Your heart is full of thorns and thistles. And how can you know that you have these things in your heart? If you're a person who is easily offended and grudged, and you easily offend and grudge other people, the problem is not with us. The problem is with your heart. Mpaka unasimama kwa fellowship, unasoma tu mstari na roho safi. Unasema, wapendwa, nilikuwa nataka kuwahimiza na aya hii. A sister takes offense. Anasema aliona aende kunisomea huu mstari. Na kwanza hata hajanilipa pesa yangu ya nzangule mwezi huu. Na imagine vile alikuwa anaringa. You take offense when a man of God is preaching and he reaches somewhere, he gives examples. Na anataja kitu na hajakuwa na wewe, hajaongea na mtu, na hiyo kitu inakulenga kabisa. And you fail to take it positive and you take offense. Jesus said, blessed are those who shall not be offended with me. Because when you take offense at the word, at truth, when you take offense, when you're being given counsel, when you take offense, your heart is a thorny heart. You can receive the word. You can receive the seed. But because of the condition of that heart, that seed cannot grow. Those things that are in your heart, they choke the seed. And by so doing, you are offended and unawakwaza wengine. And therefore you fail to be productive in the things of God. Mpaka unasema, na huyu alikuja juzi, mpaka sasa amefanya kiongozi wetu wa wanawake, na hata hajasoma. Na mimi hata nifanya degree yangu ya pili. Naye anakaa tu kama mchungaji, hawana ufunuo. Angekuwa na ufunuo, angejua huyu dada hawezi kuwa kiongozi wa wanawake. Sasa angalia ametupatia, angalia. Hata hajui kujieleza, hata hajui kuvaa. When you hear people talk like that, move away. Watakuambukiza, mioyo yao ina miba. Na lile neno mnalolipokea katika madhabahu linaanguka kwa hiyo mioyo, alafu likimea, mkitoka pale nje mkisimama, hiyo miba inaifyonza. Na likishafyonzwa, hata uende uombe aje moto ushuke, unapata kwamba maombi yasiyo na neno la Mungu ni kelele. Maombi ambayo neno la Mungu halimo katika moyo wako, unapigia Mungu kelele. Unapiga kelele. Because how can you tell God to do what is not in his word? And if you drop his word, which carries the promises of God, and you go into prayer and ask him to do anything for you, how will he do it? One thing I discovered about divine justice is that divine justice does not grant wishes, only prayers. And it's not a prayer if it has basis in the Word of God.
Whether you're praying for someone to resurrect, whether you're praying for anything in your life, if it does not have reference in the Word of God, divine justice cannot grant your wishes. Only prayers. That's what Jesus said, pray. So go again into your heart and say, oh God, I think I have thorns in my heart. That's why I'm not productive. And that's why the man of God will not give you any responsibility, because anajua vile utatukwaza. Anajua vile ukiletwa kwa hiyo group yetu itakufa. Kwa hivyo, kwa ajili ya hiyo miba, wewe mwenyewe maisha yako hayana uzao. Nasi pia ambao tunahudumiwa nawe tutakosa uzao. And for that reason, unakaa pale 20 years doing the same things ambazo ulifanya hata kabla hatujakuja. I want to be productive. I want to go into my heart and deal with it. And the last one here is verse 8. But, that is the only scripture here that begins with but. Other fell into good ground. This is a verse that encourages me, even when I'm disappointed, to stand again in church and preach, because I know that but someone will hear. Someone will be there willing to sit down and hear the counsel of the Lord. And they brought forth fruit, some an hundredfold, some 60-fold, and some 30-fold. Then he said, he who has ears to hear, let him hear. Praise the Lord. I want to tell you a story. And this is happening in our church. It is not over yet. And I was sharing with a lady before I came to this place about the same story. And then she went like, mtu anaweza kufanya hivi. And then nikafungua simu, nikaenda Facebook na kama yule mtu nakwambia ndio huyu, na kile nakueleza ndicho hiki. See this young man, when he came to our church, hakuwa na chochote, lakini alikuwa na ujuzi fulani wa kufanya kazi fulani. Alafu alikuwa ameoa na amepigwa na shida sana akiwa pale kwetu kijijini. Then one day I took him to my cousin. Nikamwambia my cousin, hebu fundisha kana huyu kijana sababu ana ujuzi wa ile kazi unafanya. And so they stayed together for 1 year. When my cousin moved to Nairobi, akamuuzia ile kazi yake Goodwill na ikainuka, akafungua branches. Lakini kwa sababu pesa zimeingia na ndugu sasa amepata pesa, akaamua kupanuka. And then he decided that yule mke unaye mmoja hatoshi, taongeza mwingine. At that early stage, I called him, I called him in my office, I said, my brother, kuna story nasikia. Akakana mpaka akasimama. Aki pastor, hata mimi ukiniangalia, kainua mikono hivi. Nikasema, kama ni mke hata nikikuangalia sitamuona. I wanted you to tell me the truth. Akakana kabisa. And so hizi vitu unaficha tu, lakini baadaye zinafanya nini? Zinatoka. And that's why I'm telling you, we need to balance our hearts. And the man do things in church. He does things na pesa zake. Anakuja tu anaamua ataweka madirisha yote. Weka grills line moja hivi. Spend like 30, 40 or 50,000 shillings. And you're like, unajua sasa hapo ndipo mchungaji unashikiwa. You're like, nifukuze, nisifukuze, nifanye nini? Because huyu ndugu nikimtoa hapa hizi dirisha anaweza ng'oa aende nazo. But he denied. Then I left him like that because he doesn't come to church anymore. But he will appear wakati hatuko, he will look around, he sees something he can do, anaenda anakuja na ufundi anafanya. And he keeps on telling people that's my church. He has a very wonderful wife.
A young lady, blessed with, I think, 3 or 4 children. So this illicit relationship yielded a fruit. Akapata mtoto. Na huyu mtoto amezaliwa akiwa deformed. So, wakati mambo yamejulikana, I talked to the wife and said, asked her, wewe unajua hii? Akasema, yeye najua. Na unafanya nini? Akasema, hata nilienda pale nikawakuta, nikamwambia ukae hapa, nisikuone kwangu. And it also worked for good because this man wanted also to kujisafisha kwa mke wake. So akatengeneza nyumba hiyo ya village, weka tiles, nunua TV, weka solar, fanya nini? Ukiona picha ujue hiyo nyumba kama iko hapo kijiji. Watoto wanavalisha, enda saloon kila wiki, kila Monday saloon, kila Monday saloon. Ili. But that woman, so I was telling this lady before I came, kuna wanawake ambayo wana mioyo ya dhahabu. Mpaka mimi najiuliza, mimi ningekuwa mwanamke, would I do what this woman has done? And that's why I'm talking about some fell in good soil. I preach these things and I teach them in our church. I say, don't follow your man when he runs away. He will come back. They always do. Human beings are like chicken. Kama majogoo tu. Men ambao hawajaguswa na Mungu ni kama majogoo. They will go out. Wataruka hata fence kwa sababu wameona kuku ya jirani. Lakini jioni watarudi tu. Yeah. So that's what I teach. And that woman takes it literally. My wife asked her, what are you going to do? She said, I still have my breathing space. And as long as that woman does not step into my space, I have no problem. My wife was like, wewe nayo ni mjinga aje? Uende hiyo mahali huyo mwanamke yuko, umuinue, utupe huko. That is advice from the pastor's wife. Na uniite, nikupeleke kama una fare, tuingie gari twende. She comes to me, I tell her, You see that cross? Kristo alimalizia vita pale. Kneel down. And I teach women in our church to pray two kinds of prayer. If your man has an affair, pray, say, thank you God for my husband. And for that woman, I'm putting permanent enmity between them. And number two, call fire. Kuna mwanamume mwingine hapo anarudi nyumbani. Ati anakata makaa, anakaa kichakani tu anakata makaa. Hakuji nyumbani. Mpaka anakuta watoto wamekuwa wakubwa, wamemea meno, wanatembea. Mwanamke akaomba siku moja akasema, Mungu naomba utume mnyama kwa hiyo kichaka, amuume kidogo tu, lakini asimmalize. And God hears and answers prayer. Mahali mnyama alitoka, kuletwa na Mungu. The man was like this. Mpaka anakuja anakuta kwake kumebadilika. Mama akamuuguza polepole. Pray. Pray. Acha kuvaa trouser unatembea usiku kila baa ukiangalia aliingia baa gani. We have a way of doing these things. We have a way. The woman says, as long as I still have my breathing space, I'm not bothered. Lakini saa ingine namwangalia, anajiuliza, anajifanya ama nini? Because that does not sound like my wife Penina. It doesn't sound like any other woman I know. But that small girl alipita mtihani. So her prayers were answered this year, last month. That woman amekuja kwa kazi, amerushia huyo mwanaume mtoto. Amemwambia kutoka leo yangu na wewe imeisha. Na usinifuate mahali naenda. Chenye ulikuwa unatafuta kwangu ni nini? And then this woman, the wife now, anapigiwa simu. Ah, no, kuja hapa. Anaenda, anafikiri anaenda shopping. Anapewa mtoto. Hakuli, hatembei, hafanyi. And the child, beautiful child, Ukiona picha zake, but deformed. And this woman anabeba yule mtoto, anakuja naye nyumbani. Na here on the Facebook, I was always looking, picha za huyu mtoto zimejaa. Watoto wake wamefurahi, wanambeba, kila mmoja anapigwa naye na picha. Na katoto kanalishwa. And this woman hawezi enda hata sokoni, sababu hawezi wacha yule mtoto peke yake. And some fell on good ground. Fell. Your heart, God will look at your heart. Wacha kujipigania. God will come, and if your heart is clean, hata shetani afanye nini. There are things hawezi kukunyang'anya. Maana moyo wako ni msafi. And this woman has won that battle hands down. Bila kuinua mkono. Mpaka sasa mtoto anafurahia. Anasema alijifanya ananinyang'anya mzee, amenirudishia mzee na mtoto juu yake. Bonus. Have a good heart, achana na watu watakusumbua. Lakini ukiwa na roho safi katika ufalme utakula mema ya nchi.
Amen.
Hakuna mahali watampeleka. Wanakurudishia akiwa mzima, hana ukimwi, anakuja anaokoka. And before I left, I called this young man. Hello. He said, hello, pastor. Nikamwambia uko wapi? And then I gave him assignment. The young man is productive in his own way. Isipokuwa hiyo moja. In his own way, the guy, hakuna kitu namwambia muda anasema, sina nafasi, sina nini. He will stop what he's doing and go. Na sasa hivi, mtu ambaye alikuwa anasema I'm too busy, siwezi kulala nyumbani. Daily analala kwa hiyo nyumba. The productivity of our lives is determined by the state of our heart. Some of these things, and this woman I'm talking about, she's not that prayerful. Hawa watu wanaomba, unaimba nyimbo zote zinaisha, uwasimamishe ili wasimame. This woman will pray like this. Oh God, I pray that you help me in Jesus' name. Amen. Alafu anakaa chini, anachukua Biblia anaishika hivi. Na sometimes tukiwa fellowship kwa nyumba yake nakasirika. Naomba tu nikimwangalia nashindwa sasa huyu ni wa aina gani tena? She is not that prayerful. She prays for 5 minutes. But at least when you prepare your heart to receive the seed, umeng'oa miba na umeng'oa nini? I told my wife, she said, mimi nimeokoka tu bado, lakini vitu zingine. She said, no, I cannot do that. I think now I know two women who can do that. The first one is called Sarah and that lady. And that lady. And she has won the battle. The woman amekimbia bila mtu kumfukuza. Kwa sababu kuna mioyo, hata kama umejaa shetani, huwezi kupanda magugu ndani. Imetengenezwa na imetengenezewa Yehova. I want to be productive in this life. Amen.
Amen.
You can cause your enemy to flee by just preparing your heart for God. I say, I will rejoice and nobody is taking joy from me. I will be happy. I'll live a good life. I'll be contented because I know my Redeemer lives. I want us to pray. I want us to pray at this point in time. And we are going to open our hearts to God. Going to a theater room and ask Jehovah, the creator of heaven, to do some operation on our hearts. Bible says the heart is deceitful above all things. Who can know it? Even you cannot know your own heart. Let's stand on our feet and let's just open our hearts to God. Don't pretend here. Tell God, this is my heart. Look at it and please help me. Pasua umoyo. Tengeneza kila sehemu. Badilisha Ng'oa miba. He knows the thorns, he knows the stones, he knows the condition of your heart. Don't pretend. Don't pretend. A heart of a man is deceitful above all things. Who can know it? But God weighs hearts of men. Let him weigh your heart. Let him remove the stone. Let him uproot the thorns. And let him give you a good heart that can receive the promises of God. And so you can walk claiming those promises and see your life becoming productive. Open your mouth and begin to talk to God. Tell him, Jehovah, I've come before you. This is my heart. Just pray. Just pray. Just pray. This is a prayer of a righteous man. Prayer of a righteous man that wants God to do something in his life. This is not a prayer that you're asking God to give you power or money. This is a prayer that you want to be productive. Jesus said that someone planted a tree in his vineyard. He came 3 years looking at that tree to see whether it had fruit, but he failed to find fruit on it. He said to the worker that we are going to uproot this tree because I do not need it, for it is not productive. You do not wait until God say, I am going to root you out from my kingdom because you're wasting my resources, you're wasting my time, you're wasting my anointing, you're wasting the work that I prepare and it's brought to you. I will root you out from my kingdom. Before that comes, the Lord says that the worker said, I plead with you, Master, spare this tree this year alone. Allow me to water it and put on manure and see if it will not be productive this year, we will cut it down. And the Lord is walking in his field. We are the field of the Lord. He has been sowing his seed in us, and he is expecting us to be productive in every area of our lives. But he is looking at our heart and is seeing that our hearts are not in good condition. But when they become good hearts, he will continue to sow the seed of greatness, the seed of prosperity, the seed of power, the seed of grace, the seed of favor, the seed of knowledge and wisdom, and we will become great people because we have prepared our heart for greatness before God. Pray, my sister. Tell God, this is my heart. I cannot hide it from you. Look into my heart again. See where it is wrong. See whatever is not right. And deal with it. Deal with my heart. Operate on my heart. Operate in my heart. Operate in my heart. Operate in this heart. I have given it to you. Please, God, come in and operate on my heart, because I need a good heart that I may have a good heart before God and before men, that I may become productive in this life. Zakatabo shendebe, manteria masaba, rinda bahatelebe, zakatabazori, rakatamamama, misayanteria, lantazakunta, mariba sinde, reketerezia baba, shintalalabo shende, o ramasa, rima masiteleze, rakatabazolobe, shenteria masa, rima masinte rabasa. And people will begin to come to church because they watch us and they say we have good heart. And when they see that we have good heart, they will follow us. They will say, I'm following you to your church because I've looked at you and I've realized that you have a good heart. You are a woman with a good heart. You are a man with a good heart. You are a young man with a good heart. I will follow you to your church because I can see that you are not like me. I want to have what you have. What happened to you? What happened to your heart? You used not to be like this, but look at you. You smile every time. You have a good heart. I want to be like you. Take me to your church. Take me to your God. Take me to your people. Take me to your fellowship. They
Good heart. Ramasete, Nasia Kandabo, Mandebo Saya, Nisalamaze, Makonta Mezaya, Andabo Shea, Rima Sande Bokataba, Lasata Lazoko, Reketebe Shere. Enter our hearts, O God. Enter our hearts again. Thank you, Holy Spirit of God. I don't know what you're going through. I don't know how your life is. But I know one thing. That when your heart is right, everything is right. The Bible says to the pure, everything is pure. Blessed are those who have pure hearts. They will see God. You purify your heart when you surrender to God, and you will see Him. He reveals Himself to the pure in heart. The righteousness of our life begins in your heart. Your uprightness begins in your heart. The Bible says, put on the full armor of God. Put on the full armor of God, the helmet of salvation and the breastplate of righteousness. Guard your heart above all things. And God wants to make you productive, give you everything in this life, make you productive, give you friends, give you a good family, change your husband, change your wife. But you have to deal with your heart first, because you don't deserve a good man, yet you have a bad heart. You don't deserve a good woman with a bad heart. He will give you these things, but He does not want you to perish with them. So open your heart to Him that He may prepare. Heavenly Father, this is your word. We open your heart, our hearts to you today. Come in, O God. Come in. We remove the stones. We root out the thistles and the thorns. And we also have even fenced our hearts. No one, no evil man, no corrupt people will pass through our hearts. This heart belongs to you and you alone. Lord, I pray that you increase in us. That we feel you every time. Fill every room in our hearts and make us productive. In the name of Jesus, we pray.